Angazia kampeni za muungano wa Kenya Kwanza na kwamba polisi hii leo wamekuwa na wakati mgumu kuzuia vurugu katika kampeni ya Kenya Kwanza Jacaranda mjini Nairobi. Viongozi wa Kenya Kwanza wamekemea vurugu lililoshuhudiwa dhidi yao na kutaka idara ya kiusalama kuchukua hatua dhidi ya walioshiriki. Na Yoma Sampao ana taarifa hiyo.
Wapi kelele Waititu baba yao?
Naibu Rais William Ruto hii leo aliongoza kampeni za Kenya Kwanza mjini Nairobi. Kundi hilo likianza siku yao kwa kuhudhuria ibada katika kanisa la Jesus Winners Roysambu kabla ya kufika Jacaranda ambapo walitarajiwa kufanya mkutano mkubwa na wakazi wa Nairobi. Lakini hata kabla ya kundi la Kenya Kwanza kufika Jacaranda, polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya wananchi ambao tayari walikuwa wameanza kurushiana mawe, huku wengine wakiimba nyimbo za Azimio na wengine Kenya Kwanza.
Walisema hatutafika, tumefika, hatujafika. Walisema hatutafanya mkutano, tumefanya, hatujafanya.
Hawa majamaa wametetemeka. Kama ni wanaume wakutane na sisi kwa debe. Hawa vijana mnawatumia kutupa mawe, siku zenu imebaki 50 ya kuwatumia watupe mawe.
Hakuna IEBC ambayo itahesabu mawe. IEBC itahesabu kura. Wewe uendelee kurusha mawe, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 usiseme kura imeibiwa.
Gari la Naibu Rais William Ruto halikusazwa huku likipigwa mawe alipokuwa akielekea Jacaranda.
You should investigate who is responsible for using these young boys here to throw stones. Wewe usituambie unatoa jina la hakupangwingwi, ati unatoa jina fulani, unatoa neno fulani. That is not your role. This now is your role. I am standing here and calling on the chairman of IEBC and all the commissioners. This is the time to show your hand, to enforce the law so that we do not have a violent election. Discover, investigate who is responsible for the violence, and that person should be disqualified.
Viongozi hao sasa wamezitaka idara husika kuchukua hatua kali dhidi ya wale waliohusika na hata kufanya uchunguzi ili kuwaadhibu viongozi wanaodaiwa kuwachochea vijana kutekeleza vitendo hivyo.